Katika kipindi cha miaka miwili, Rais Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya bilioni 4.3 na kuzielekeza katika kata ya Katoro iliyopo wilaya Geita mkoani Geita kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo ya jamii. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 2.01 zimeelekezwa kujenga madarasa 31 ya sekondari na shule ya msingi madarasa 10. Sanjari na hayo pia fedha hizo zimeenda kujenga shule za sekondari mpya ya Kaduda, Samia Suluhu Hassan pamoja na Bulengahasi. Lakini pia zimeenda kutatua changamoto ya bweni la mahitaji maalum, ukamilishaji wa maabara katika shule ya sekondari Lutozo na Katoro pamoja na matundu ya vyoo kwenye baadhi ya shule. Wakikagua shughuli za maendeleo ya ujenzi kwenye miradi iliyotekelezwa kwa fedha hizo, kamati ya siasa na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM kata ya Katoro kwa tathmini imeridhishwa na ujenzi wa miradi yote kwa 90% ya miradi yote waliotembelea.
Ikumbuke kwamba katika kipindi ambacho Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, alianza akatoa milioni 620 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 27 pamoja na jengo moja ambalo lilikuwa ni jengo la watoto wenye mahitaji maalum kama bweni, ambalo jumla limegharimu milioni 125 ikiwa pamoja na fedha za tozo. Lakini madarasa 27 yale yalikamilika yakiwa na madarasa na madawati. Lakini isitoshe Mheshimiwa Rais katika kipindi chake pia alitupa shule ambayo iligharimu shilingi milioni 470 ambayo nayo imeshakamilika, ambayo inaitwa kwa jina la Samia Suluhu Hassan. Lakini isitoshe Mheshimiwa Rais alitupa shilingi milioni 600 kwa ajili ya upimaji. Tumeweza kupanga na kupima eneo la Mtakuja pamoja na Bulengahasi ambayo zaidi ya viwanja 2000 vimepatikana, na haya ni maendeleo makubwa ndani ya eneo letu la kata ya Katoro. Lakini isitoshe Mheshimiwa Rais ameweza kutupa fedha kwa ajili ya kufungua barabara ya Kaduda ambayo tulipokea shilingi milioni 375 na barabara hii ilifunguliwa ilikuwa hapitiki. Lakini katika changamoto za barabara tunaendelea kukiri eneo letu la Katoro lina changamoto kubwa za barabara. Pamoja na changamoto hizo, hivi karibuni kupitia halmashauri ilitenga milioni 262 tumeweza kufungua baadhi ya barabara ambazo ni zaidi ya kilomita 7 tumezifungua zinapitika, japo kumekuwa na changamoto ya mvua. Lakini isitoshe pia Mheshimiwa Rais, kuna barabara ya lami ambayo inatoka CCM kwenda Buseresere imeshakamilika kilomita 1 na pointi ambayo ni zaidi ya milioni 450 Mheshimiwa Rais aliweza kutoa na kukamilisha huo mradi. Lakini sambamba na hayo tumeendelea kupokea fedha nyingi upande wa serikali kuu. Kuna fedha imekuja hivi karibuni kutoka na fedha ambazo ni za mradi wa Boost. Maana yake kuna madarasa yanayoendelea kujengwa Ibweza Magigo shule ya msingi, kuna madarasa 6 yanajengwa, lakini ukienda pale Mchongomani kuna madarasa 4 yanajengwa na matundu ya vyoo. Lakini pamoja na hivyo ukienda Ibweza Magigo pia tuna ufadhili wa Plan International, tunawapongeza pia, wanatujengea madarasa 2 pamoja na ofisi ikijumuisha pamoja na matundu 10 ya vyoo. Isitoshe kwa eneo letu la Katoro niendelee kuwapongeza sana wadau, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla kwa kuendelea kuisupport serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wamekuwa wakitusupport kwa mambo mengi. Katika swala la ulinzi watatusupport, lakini pale tunapopata miradi wamekuwa wakijitolea kwa nguvu na sehemu nyingine kushiriki kuhakikisha kwamba ile miradi inakamilika kwa wakati. Leo Mheshimiwa Rais pia alituahidi kuweka barabarani taa ambazo leo tunashuhudia barabara zimewekwa, ambazo kulikuwa na changamoto kubwa namna ya kuongoza wapita kwa mguu pamoja na magari. Leo sasa watu wanapita kwa utaratibu mzuri. Tunaona matunda makubwa ya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Miongoni mwa shule zilizonufaika na fedha hizo ni pamoja na shule ya sekondari Lutozo.
Kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za kitaaluma hapa shuleni milioni 59,627,814.84. Lakini vile vile kwa mwaka huo 22 22 23 tulipokea kiasi cha shilingi milioni 260 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 13 vya shule ya sekondari Bulengahasi. Kwa mwenyekiti wangu pale, nadhani atakuwa anafurahi sana kwa sababu amepata shule katika eneo lake. Kwa hiyo hela hiyo ilipokelewa mwaka jana mwezi wa 10 milioni 260 na imekwisha kufanya kule kazi. Kwa kuwa mko kwenye ziara mtaenda muione. Lakini vile vile mwaka wa fedha 2021 2022 shule ilipokea shilingi milioni 277 kwa matumizi ya miradi ya maendeleo kama ifuatavyo: milioni 240 kwa ujenzi wa vyumba 12 vya madarasa, mradi wa Uviko 19, na milioni 30 kwa ajili ya ukamilishaji wa chumba kimoja cha maabara. Hivyo basi Endelea kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiamini shule yetu ya Lutozo kwa kuwa amekuwa akiipa karibia kila mwaka wa fedha kwa ajili ya maendeleo na uendeshaji wa shughuli zake hapa shuleni.
Za serikali yeye amekuwa akisimamia vizuri pamoja na bodi yake ya shule, na fedha zinabaki hatimaye. Kwa mfano, kuna fedha ilitumika pale, tulipata fedha za P4R baada ya kukamilisha yale majengo, fedha ilibaki, akakamilisha tena madarasa mengine mawili pale ambayo nimekuonyesha Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kwa milioni 30 ambayo ililetwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ukamilishaji wa chumba kimoja, maana yake walisimamia vizuri na fedha ikabaki ikaja kwenye chumba hiki kingine. Kwa hiyo tuna mwalimu ambaye pia anajali usimamizi wa fedha za serikali na kwa mahitaji mazima ya umma. Kwa hiyo niendelee kumpongeza sana mwalimu mkuu pamoja na shule.
Lutozo Sekondari kitaaluma tumekuwa tukifanya vizuri sana tu kwa muda wa miaka 5. Naomba ombi langu ni kwamba naomba ziara kama hii isiwe inakuja kwa ajili ya ukaguzi tu. Mpange ziara siku moja ya kuja walau kuwamotisha walimu wangu. Ni kweli tunafanya vizuri. Kwa miaka yote 5 tunakuwa wa kwanza kiwilaya. Na mwaka jana ukiangalia hata matokeo kimkoa tuko kwenye nafasi nzuri zaidi. Na bahati nzuri kuna bosi wangu hapa kwa idara ya elimu anaweza akawa shahidi wa haya ninayosema. Kwa hiyo mimi ombi langu kwamba shule zifunguliwe, Mheshimiwa Mwenyekiti na jopo lako mfanye ziara maalum walau kuja kusema na walimu, kuwapongeza walimu.
Nimpongeze tu mama yetu Daktari Samia Suluhu, na pia nimpongeze Mheshimiwa mbunge, na pia nimpongeze Mheshimiwa diwani na walimu kwa ujumla. Ina maana kazi walioifanya ni kazi nzuri, wamesimamia vizuri, majengo yako vizuri. Kwa hiyo na sisi kama ulivyosema mwalimu, tumelichukua hilo, lakini kuna kitu ulieleza pale nje, ukasema kwamba kuna upungufu wa walimu, lakini na hilo tumelichukua, tutalifanyia kazi, kwa sababu tunahitaji hii shule ndiyo imekuwa ni dira ya kata yetu ya Katoro. Leo ina hat-trick miaka 4, nafikiri hata mwaka ujao itachukua tu nafasi ya kwanza kwa ukamilifu. Kwa hiyo unapomkuta ng'ombe amenawiri, ujue kwamba anapigwa dawa, analishwa vizuri. Kwa hiyo na sisi tutajitahidi kuendelea kukusemea pale panapowezekana na ili mazingira yako yaendelee kuboreka. Tunahitaji vipaji vitoke hapa ndani ya kata yetu ya Katoro. Hasa hasa tunaangalia hata kitaifa tupate mtoto anayetokana na shule hii, angalau na sisi sasa tupate nguvu ya kuweza kumwambia hata Mheshimiwa Rais kwamba Katoro miradi inasimamiwa vizuri pamoja na elimu inasimamiwa vizuri.
Suala la kulinda afya za wanafunzi nalo halikusahaulika katika kipaumbele cha matumizi ya fedha za Rais Samia Suluhu Hassan.
Tuna miradi miwili hapa. Tuna mradi wa Plan International ambao tufadhili madarasa mawili, ofisi moja, matundu matano upande wa watoto wa kike na matundu matano upande wa watoto wa kiume. Hali ya mradi hii ya Plan International mpaka sasa wako katika hatua ya kuskimu na kufanya plumbing. Madarasa wameezeka madarasa yao mawili kama mnavyoyaona haya hapa. Lakini pia tuna mradi wa serikali kuu ambao ni BOOST ambao tuliingiziwa kama shule milioni 156 na laki sita kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 6 na matundu 3 ya vyoo. Lakini baada ya kupokea maelekezo ya mkurugenzi tuliambiwa tuongeze matundu mawili tuwe tuna matundu 5. Katika hatua ya madarasa 6 wanaendelea na umaliziaji wa branding, mengine wameshaskimu, madarasa mawili yameshapigwa vigae na kule kwenye vyoo wanaendelea na hatua ya plasta na ujenzi wa shimo.
Sijajua maji utayapata kwa mfumo gani, kwa sababu haya matenki ni ya juu.
Kwa maelezo waliotoa wao walikuwa wanasema wanategemea, kwa sababu siku wanatambulisha mradi walisema wanategemea kwamba Katoro kuna mradi wa maji ambao utasambazwa kwenda mpaka sijui Lutozo Sekondari. Kwa hiyo walisema kama watapata, kama maji yapo, wako radhi watufanyaje, watuingie maji.
Lakini moja kwa moja watayaweka kwa ajili ya gata hizo. Hata lile kule ni kwa ajili ya yale madarasa, kwamba mvua inaponyesha yale maji yaweze kuvunwa yaingie mule.
Mwenyekiti, labda nimpongeze tu kwanza mwalimu, lakini pili nimpongeze mheshimiwa diwani. Unajua wakati zamani unaingia hapa nani Tozo Mazigo, hapakuwemo na jiografia kwamba hii inaweza ikaonekana ikawa ni shule, lakini kwa hali tunayo mpaka sasa hivi mtu anaweza akapita njiani anajiuliza kwamba hii ni sekondari au ni shule ya msingi. Kumbe tuseme tu kwamba vitu kishazamiria uthubutu tunafanyaje? Lakini pili, juu ya hili naomba tu hata sehemu zingine wenye viti wengine, hasa wa vitongoji na madiwani wengine wajaribu kuiga basi kwamba kumbe pesa ukiitumia vizuri vitu vinafanyaje, vinaonekana. Kama mheshimiwa diwani anaweza vyote hivi vinaonekana, kumbe hata sehemu zingine pesa hizi zinazotoka kwenye serikali kuu na hawa wadhamini tukizitumia vizuri kama wanavyotaka tutafanyaje, tutaweza. Nampongeza sana mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti wangu wa kitongoji na mwalimu tu niombe tu kwamba fedha kama hizi tunahitaji sana zitumike kwa njia iliyofanyaje, iliyokusudiwa. Lakini bado mmesema kwamba kuna milioni 1 ambazo zinaingia kila mwezi. Tunashauri hata hizo zenyewe badala ya kwamba wananchi waje wainue wao majengo, hizo hizo zinaboresha, nainua darasa moja, mnafanyaje? Mheshimiwa diwani, nakupongeza sana pamoja na mtendaji wako.
Nafikiri kwa haya tunayoyaona haya majengo haya yako kwenye ubora wake na yako vizuri kabisa, ni sababu ya ushirikiano. Kama kungelikuwa hamna ushirikiano kuanzia mtendaji pamoja na walimu na mheshimiwa diwani, na maana hapa mambo yangelikuwa yako vibaya sana. Lakini mimi napenda sasa kuwaomba walimu, hatutaki tubaki kwenye 20 na kitu. Kata hii kwa sasa ni kata ambayo Mheshimiwa Rais kwa kweli ameipendelea. Kila tunapopita mazingira yako vizuri, hakuna tunachokoswa. Kila tunachoomba anapoenda Mheshimiwa diwani kwenye kikao chake cha halmashauri kuu, mawasilisho yote anayowasilisha anapewa. Kwa maana hiyo sasa sisi tunajitahidi kuwaboresha, lakini sasa na nyinyi mjitahidi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa wanapata elimu nzuri. Mjitume kama nyinyi walivyojituma walimu wenu kuwafundisha, leo mnaitwa walimu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji watoto wanaotoka hapa wawe wako sawa.
Watoto wenye mahitaji maalum nao hawakubaki nyuma kwenye mgao wa fedha hizo zinazotolewa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndugu, mradi wa ujenzi wa uzio wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum. Fedha ilipokelewa kiasi cha milioni 30 mnamo tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2023. Fedha hii ni kwa ajili ya ujenzi wa uzio wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum, na kituo hiki kina jumla ya wanafunzi 116. Hao wanafunzi 116 wakiwa walemavu wa akili ni 42, viziwi ni 47, wasioona yani uoni na uoni hafifu 14, walemavu wa viungo 7, albino 4 na walemavu mchanganyiko 2. Ujenzi. Hadi hatua hii mradi huu umeshatumia kiasi cha milioni 19,875,500. Kazi ambazo bado hazijakamilika ni kazi ya upigaji lipu ambayo inaendelea, upakaji wa rangi na uwekaji wa geti la lango kuu. Hizo ndizo kazi ambazo bado lakini geti tayari lipo site na upigaji wa lipu unaendelea. Kazi kabisa ambayo haijaanza kufanywa ni kazi ya upakaji wa rangi. Mafanikio. Baada ya mradi huu kukamilika, wanafunzi waishio bweni watakuwa katika mazingira yaliyo salama.
Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitupa milioni 80 kutokana na fedha za tozo. Zile tozo ya miamala milioni 80 ilikuja hapa tukaanzisha hili jengo. Lakini halmashauri yetu ya wilaya ilitoa milioni 45 kwa ajili ya ukamilishaji mpaka hatua hii. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameleta hiyo fedha milioni 30 kwa ajili ya uzio ambao sasa ni vizuri halmashauri ikatambua kwamba mwanzo ni fedha za tozo ambazo Mheshimiwa Rais alileta milioni 80, lakini halmashauri ya wilaya pia ikatoa milioni 43 kwa ajili ya ukamilishaji, na sasa tumepewa na Mheshimiwa Rais milioni 30 ambazo ni kwa ajili ya kuweka uzio. Lakini mahitaji na malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakuwa kikubwa, maana yake mabweni yataongezeka, lakini pia madarasa yataongezeka ili watoto hawa wenye kundi maalum waweze kupata elimu inayostahili bila kuwabagua.
Sekta ya afya, Mama Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi milioni 345 ambazo zimejenga wodi ya wanaume, kichomea taka cha kisasa, ukarabati wa jengo la CTC, jengo la kifua kikuu na zahanati ya Kaduda.
Zahanati leo hapa tunaona jengo hili la kupokelea wagonjwa ambao tunaita OPD, pamoja na nyumba ya mtumishi iko pale ambayo ni dago. Tumeshafikia hatua ya mwisho, tumemipango kama halmashauri milioni 55, ina ukamilishaji na mahitaji yote. Tumeshaandaa vioo pamoja na milango, tunakuja kwa ajili ya utaratibu. Lakini katika hili jengo unaloliona hili lina kila kitu. Maana yake kuna rangi na vifaa vingine vipo. Kazi iliyobaki ni halmashauri kutuletea milango pamoja na ujenzi wa kichomea taka ambao bado. Na tunategemea ndani ya bajeti hii ambayo inaenda kuanza mwezi wa 7, tuna milioni 20 ambayo tutaileta hapa kwa ajili ya ukamilishaji kwa kujenga choo ambacho kitahudumia wagonjwa wa nje pamoja na watu wanaopita hapa kwa ajili ya kupata huduma, ili walau sasa mradi huu uweze kuanza mara moja. Lakini kipekee niwapongeze sana wananchi wa Kaduda chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu ambaye ni wa kitongoji, wameendelea kuimarisha jamii. Miradi hii unayoiona pamoja na ile jengo, wananchi ndio wameianzisha kwa nguvu zao, kwa michango yao. Na sisi kama halmashauri kupitia serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan tumeweza kuleta uwezekaji pamoja na ukamilishaji.
Zipo baadhi ya changamoto walizozibaini kwenye miradi hiyo.
Tumekutana na changamoto ambazo actually niseme tunazifahamu kwa sababu ziko kwenye miradi ya utekelezaji wa halmashauri. Kwanza tuna shule ambazo bado hazijawa tayari kulingana na nguvu za wananchi waliokwisha jitolea kujenga majengo ya maboma, hazijapauliwa, zingine baadhi hazina milango. Lakini milango tunasubiri ni pesa za GGM. Kwa sababu GGM huwa wana pesa ambayo wanatoa kwa kila halmashauri ambayo ni matumizi ya kuendeleza miradi iliyopo ndani ya halmashauri. Lakini pia iko haja ya kuweza kupiga ripu katika majengo baadhi ambayo bado sisi iko mikononi mwetu. Mimi na kaka yangu Mheshimiwa diwani wa kata, kikao amini tutakapokwenda kwenye baraza lijalo, nadhani tunakwenda kupambania sasa ili yale madarasa tuweze kufanya kupiga ripu, tuweze kupiga floor ili watoto wetu wasiendelee kukaa mahali pa vumbi. Lakini tunaendelea kupambana vile vile upande wa mabarabara. Barabara sisi kata ya Katoro kweli tunazo changamoto kama ulivyokwisha kuona gari zinavyokwenda, mpaka hivi tumeshindwa kufika Bulengahasi sekondari kulingana na barabara. Lakini hili la barabara halmashauri tumeshawapatia taarifa, wanafahamu kabisa kwamba kuna changamoto za barabara na barabara hizo zitakuwa kwenye utekelezaji wakati huu ambapo sasa tumeanza kiangazi. Tumefanya pale tulipoweza kipindi fulani wakati bado mvua zinanyesha, lakini pia mvua hizo zimeendelea kuharibu. Lakini kwa sasa tumekwenda kwenye muda ambao ni wa kiangazi, hakuna mvua, tunapambana ili tuweze kuweka barabara zetu zikawe salama.
Changamoto zinaendelea kutatuliwa na kimsingi tumeona kwamba ni kila eneo na kila kitongoji miradi inayoletwa na mama yetu imegusa, yaani ameweza kugusa katika kila kitongoji. Ukiangalia umeme kata ya Katoro vitongoji vyote vitano vimeguswa na umeme. Ukiangalia barabara kata ya Katoro vyote vitano vimeguswa na barabara. Ukiangalia kwenye elimu madarasa haya yanayokuja ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, vitongoji vyote vitano vimeguswa na haya madarasa. Kwa hiyo tu kwa ujumla nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuiona Katoro na vitongoji vyake na kuiletea miradi ya maendeleo kama ya namna hiyo.
Sambamba na miradi yote 27 iliyotembelewa ya elimu, afya, maji, barabara na umeme, pia kamati ya siasa imetembelea mradi wa soko la kisasa la wafanyabiashara ambalo mpaka kukamilika kwake utagharimu shilingi bilioni 2.2. Hii yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kumbe tukisubutu tunafanyaje? Tunaweza. Kwamba miradi aliyoitekeleza mheshimiwa diwani kwa kushirikiana na wenyeviti wa vitongoji, kwamba tulikuwa tunazungumza na katibu wangu wa Bulengahasi kwamba pama pangetokea miujiza hii miradi yote iliyoko Rutozo ikakusanywa alafu ikapelekwa sehemu watu walikuwa wanalipa viingilio kwa ajili ya kuangalia, nadhani 2025 ilikuwa ipo kazi ya kuweza kuhangaika. Na mimi niseme tu mwenyekiti wa kata, Kwamba tunahitaji madiwani wenye ubora kama hawa. Sema tu kwamba Mwenyezi Mungu naye waga na mipango wazuri kama hawa kwenye Chama cha Mapinduzi, huwa tunahitaji tuendelee kuwa nao. Na mimi Mheshimiwa Diwani Viti Maalum Mheshimiwa Shigongo Benedicto Sewa, tunakupongeza sana kwenye tawi letu la Lutozo, na mimi bila kupapasa kwenye kata nzima ya kata ya Katoro uwekezaji mkubwa umefanywa kwenye tawi la Lutozo. Tumpongeze sana mzee.
Kata ya Katoro tuliahidi, tunatekeleza kwa kishindo. Hadi wakati mwingine, asante.